Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake imepanga kurejesha hadhi ya mkoa wa Morogoro kuwa na viwanda kama ilivyokuwa hapo awali, ambapo mkoa huo ulikuwa na viwanda vingi. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Jamhuri Morogoro wakati akihitimisha ziara yake ya kikazi mkoani humo.
Kwa upande wa sekta ya viwanda, kama ambavyo nimesema, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda hapa Morogoro ni ishara kwamba sera zetu za uwekezaji ni nzuri, zinatabirika na zinaleta matokeo. Hata zinapojitokeza changamoto, kama ilivyo desturi yetu, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunazimaliza ili kazi iendelee. Hata kwenye ziara hii kule Kilombero tumetatua tatizo la miwa ambayo haikununuliwa msimu uliopita. Sasa wakulima wana uhakika kuwa miwa yao ile itavunwa na itauzwa kwenye kiwanda. Zaidi ya hapo, uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda ni ishara kwamba wakulima wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla ni wazalishaji wazuri wa malighafi za viwandani. Aidha, inadhihirisha kuwa soko tunalo hapa nchini na nje ya nchi. Rai yangu kwenu wana Morogoro ni kuendeleeni kuzalisha kwa wingi, kwani soko lipo. Ndugu zangu, kama nilivyosema mwanzo, kihistoria Morogoro ni mkoa wa viwanda. Sasa niwaambie wana Morogoro, tunataka kurejesha ile hadhi ya Morogoro ya viwanda. Morogoro oye! Wana Morogoro, mmelala mko macho? Nasema hivi, tunataka kurudisha hadhi ya Morogoro ya viwanda, na tunataka Morogoro ikashindane na mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Tayari waziri wangu wa viwanda nimeshampa maelekezo ya kuhakikisha viwanda vilivyopo havifi, lakini vile vilivyokufa basi vifufuliwe, hata kama havitazalisha yale mazao alikuwa akizalisha, lakini viwanda vile vifufuliwe, zizalishe mambo mengine na viendelee na kazi. Tunafanya hivyo ili kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kukuza uchumi wa mkoa wa Morogoro.
Mkoa wa Morogoro umepokea zaidi ya bilioni 33.81 katika sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, Manispaa ya Morogoro ulisema unadhamiria kuvitoa vitongoji kuwa vijiji, kuvitoa vijiji kuwa miji na kutoa miji kuwa majiji. Mheshimiwa Rais, kupitia programu yako wewe mwenyewe ya miradi ya TACTIC umetafuta fedha zaidi ya trilioni 1. Manispaa ya Morogoro ni wanufaika wakubwa wa fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais umezileta hapa Morogoro. Naomba nitoe takwimu nyepesi kabisa. Umeniagiza TAMISEMI tulete hapa Morogoro bilioni 10.8 ambayo inakwenda kujenga kituo cha mabasi pale Kihonda. Mheshimiwa Rais, umetoa bilioni 28 katika manispaa ya Morogoro ambayo inakwenda kujenga na kukarabati miundombinu ya barabara katika manispaa hii ya Morogoro. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa. Unakwenda kujenga barabara ya Muhimbili yenye kilomita 1.2. Unakwenda kujenga barabara ya Kihonda kule VETA yenye kilomita 11.4. Unakwenda kujenga barabara ya Mji Mwema yenye kilomita 5. Unakwenda kujenga barabara ya Tubuyu Road yenye kilomita 2.4. Unakwenda kujenga barabara ya Barakuda yenye kilomita 1.5. Unakwenda kujenga mitaro ya maji kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi hii kwa mapenzi ya Watanzania. Umefanya kazi hii kwa mapenzi ya mkoa huu wa Morogoro. Umefanya kazi hii kwa taifa hili. Kila mkoa umepata fedha.
Serikali yako ulipoingia madarakani mwaka 2022, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mkoa huu na mji huu wa Morogoro manispaa ndio kitovu cha viwanda vingi vinavyochakata mazao yanayotokana na kilimo. Mwenyezi Mungu, mwaka kesho wakati unapita kuwaona wananchi wa Morogoro, tutakutengenezea jukumu la kuweka jiwe la msingi.
Na mchele unaozalishwa na Wilma hapa sasa hivi tumeanza kuuza Kongo, tumeanza kuuza Burundi, tumeanza kuuza Kenya, tumeanza kuupeleka kwa mara ya kwanza katika nchi za Gulf za Uarabuni. Hii kwetu ni taarifa njema kwa wakulima wa mpunga wa mkoa huu, na mnunuzi huyu ndiye mnunuzi pekee katika nchi yetu, Mheshimiwa Rais, kwa sasa anayetoa shilingi 900 kwa kilo ya mpunga kiwandani.